Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sifa zote njema zinamstahiki yeye Allah muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie kipenzi wetu Hashimu pamoja na ali zake walio wakarimu. Ndugu mtazamaji, nakukaribisha sana kwenye ukumbi huu, ukumbi unaokuletea fafanuzi tofauti tofauti za masala yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu, ukumbi unaokuletea mafunzo yanayohusiana na jamii yetu kwa ujumla. Mshairi anasema, si mwezi wa makulati wala wa mahanjumati, ni mwezi wa tofauti, madhambio kudhibiti, tuweze kujizatiti, maghfira kuiseti, ni mwema huyu mgeni wa neema Ramadhani. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu mtazamaji, tupo katika mwezi ambao kwamba unatufanya sisi kuwa katika sehemu nzuri ya kuweza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limepita tayari kumi la kwanza, kumi la pili pia ndo hilo limeisha, masiku si mengi. Tupo katika kumi la tatu katika usiku huu wa siku ya 23 ambao ni usiku pia vile vile unaofahamika almaarufu kama usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba fadhila zake ni zaidi ya miezi 1000. Qur'ani inaelezea kwa kina zaidi kuhusiana na fadhila za usiku kama huu, bali si usiku tu peke yake, na mwezi mzima kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake zipo fadhila kemkem ambazo kwamba sisi tunaweza kufaidika nazo. Siku zilizopita ni mimi na wewe ambao kwamba ni juu yetu kujiuliza tumeyafanya yapi, tumeweza kupiga hatua ipi. Nataraji kwamba popote pale ulipo umeweza kujizatiti kwa kadri ya uwezavyo kuweza na wewe kuweza kufaidika kutokana na kile ambacho kwamba utaweza kukifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa ambazo kwamba zimetangulia na walimu wetu wameweza kutufunza kwamba pamoja na amali ambazo kwamba zipo ndani ya miezi hii, mwezi huu wa Ramadhani, amali ambazo kwamba zinastahiki kutekelezwa ndani ya siku hizi za Lailatul Qadr, zaidi katika mambo ambayo kwamba yanapendekezwa ni sisi kuweza kukaa vikao vya kielimu na kuweza kufaidika kutoka kwa walimu wetu, mashaka wetu, wanazuoni tofauti tofauti. Nafasi hii ambayo kwamba tuko nao kwenye ukumbi huu leo hii ni nafasi tena nyingine adhimu ambayo mimi na wewe tumeipata ya kuweza kunufaika na kukaa kikao hichi cha kielimu na kuweza kufaidika. Kwa maana nikiwa nayo kwenye ukumbi huu, pembezoni mwangu tutakuwa naye ambaye mmoja katika wanazuoni wetu wakubwa, mmoja katika wafafanuzi wa kidini na wanazuoni wakuu kutoka nchini mwetu Kenya, bali kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambaye kwamba atakuja kutupatia ufafanuzi mzuri kuhusiana na swala zima la Lailatul Qadr, bali zaidi ya mafunzo mengine yote ambayo kwamba mimi na wewe tunapaswa kuyatekeleza ndani ya miezi mitukufu, ndani ya mwezi pia mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hivyo nakuomba ndugu mtazamaji, usikae mbali na runinga yako, kwa maana baada ya muda sio mrefu tutakuwa naye Samahat Sheikh Juma Shughuli Rajabu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutupa mafunzo zaidi.
رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا.
Naam, ndugu mtazamaji, nimekukaribisha muda ambao kwamba si mrefu tumekuwa na wewe Na kukuahidi kwamba tutakuwa naye Samah Sheikh Juma Shughuli Rajabu kwenye ukumbi huu. Yupo hapa nasi, amekaribia ili kuweza kutujuza mengi zaidi. Kuwa nasi hadi mwisho wa awamu hizi tatu ambazo zitakaribia, zitafuatilizia ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Samah Sheikh Juma, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sheikh, na karibuni sana kwenye ukumbi huu.
Asante sana na nashukuru kwa kupata fursa hii ya kuweza kuongea na Waislamu katika muda huu muhimu, angalau kukumbushana mawili matatu ambayo yanaweza kutufaidisha katika masiku yetu yaliyobakia, labda baada ya masiku haya pia, kwa sababu Ramadhani ni madrasa ambayo inatakikana ikiisha watu wanaendelea na mafunzo walioyapata ndani ya madrasa hii.
Naam.
Tuanze kwanza, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ali Muhammad, wal la'natu daima ala a'daihim ila qiyami yawmiddin. Ilahi in kunta la tarhamu fi hadha ash-shahr ash-sharif illa man akhlasa laka fi siyamihi wa qiyamihi faman lilmudhnibi almuqassir idha ghariqa fi bahri dhunubihi wa athamihi. Ilahi in kunta la tarhamu illa almuti'in faman lil'asin, wa in kunta la taqbalu illa min al'amilin faman lilmuqassirin. Ilahi rabiha as-saimun wa faza alqaimun wa naja almukhlisun wa nahnu abiduka almudhnibun farhamna birahmatik wa atikna minan nari bi'afwik waghfir lana dhunubana birahmatika ya arhamar rahimin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara aya kadhaa ambazo zote zinafungamana na suala zima la ibada ya saum na namna ya watu wanapouona mwezi na yapi ya kufanywa na faida ya saum, ambayo ningependa kuanza nazo aya hizi kwa sababu tuko katika anga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambazo ni aya kila mashekhe wanapopanda wanaanza nazo ili kuonyesha kwamba mazingira tulionayo ni mazingira ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada tukufu ya saum. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, mpaka mwisho wa aya ambayo ni aya 183 katika Suratul Baqara, sura ya pili ya Qur'an. Mwenyezi Mungu aliendelea kuielezea saum na masiku yake, akaeleza kwamba ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin, mpaka mwisho wa aya, akieleza kwamba hizi siku watu wasizione kwamba ni siku nyingi, ni siku kidogo ambazo kila mmoja sahi akirudi akiangalia masiku yalivyoenda na siku zilizobakia, anaona kwamba nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tushaiacha tayari, tunakimbilia katika kumi la mwisho, na kadri siku zinavyoenda ndio kadri mtu anavyojuta kwa yale ambayo ameacha nyuma, na anatakikana apate himma zaidi ya kuhakikisha kwamba muda unaokuja anautumia vizuri na wala asiupoteze. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kwamba shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mpaka mwisho wa aya. Aya hizi ni aya 183 mpaka 185 ambazo zote ziko katika kuelezea madrasa ya saum na watu wanaofaa kufunga ni kina nani, na ndani ya madrasa hii anayetoka anatakikana kuwa na nini. Kwa hiyo haya ndio mazingira ambayo tuko nayo saa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muislamu yoyote yule, mdogo mkubwa, anaelewa kwamba unapoingia mwezi huu ni mwezi tofauti, hauko sawa na miezi mingine, kwa sababu hata wale wazazi ambao walikuwa wanazembea na watoto wao ama hao wenyewe wakizembea, unapoingia mwezi huu mtukufu wanajaribu kujizatiti na kushikamana na yale mafundisho aliyoyaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi huu una fadhila nyingi, na labda falsafa ya fadhila zake ni kwamba ndani yake kumeshushwa kitabu ambacho kitabu hiki ndio mwongozo wa binadamu. Qur'ani ambayo inabakia siku zote ni mahjur, watu hawaisomi, mtu anakuwa na misahafu yake hana muda wa kuangalia, lakini unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani angalau Ile shikaya inayotolewa ya kwamba watu wamechukulia kitabu hiki kwamba ni mahjura, ni kimehamwa, watu wanakirudia kitabu hiki na kuweza kufaidika nacho. Naam, faida ni ndogo, lakini angalau watu wanarudi. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu ndio mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'ani tukufu, ambao ni kitabu cha maisha yetu, ambao ni desturi ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haongei na Waislamu peke yake. Ni kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya mwisho na inahitajika watu wote ulimwenguni wawe katika dini hii. Kwa hiyo mwongozo ulioko ndani ni mwongozo unaoendana na akili ya binadamu, unaoendana na maumbile ya binadamu, na ndio maana lazima kila binadamu arudie na aone kwamba ndani yake lazima atapata maelekezo yatakayomfaa katika maisha yake. Maisha tunayoishi leo, tukimzungumzia binadamu ambaye binadamu huyu ndiye aliyeletewa kitabu hiki.
Naam.
Binadamu huyu ndio ana kitu cha tofauti ambacho anabidi yeye aletewe mwongozo ili afaidike nao, kwa sababu tuna viumbe vingi ndani ya huu ulimwengu, lakini tunakuta kwamba Qur'ani iliyoteremshwa inaelezwa kwamba ni hudan linnas, sio hudan ya viumbe vingine, hudan linnas. Kupitia watu watakaokuwa wameshikamana na Qur'ani, wameendekana na mwelekezo wa Qur'ani, ndio rahma zake zitaenea kwa wanyama na wengineo, kwa sababu tunaelewa kwamba katika mazingira ambayo ni tatanishi katika ulimwengu leo, vita vinavyotokea na watu kutofata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote yanayotokea kwa binadamu yanawadhuru pia na viumbe wengine. Yani leo vita vikiwepo, wanyama nao pia hali zao kwa sababu Mwenyezi Mungu alimfanya binadamu kwamba yeye ndio khalifa katika huu ulimwengu.
Kwamba
Kwa hiyo binadamu huyu ambaye ni khalifa, kwa nini matatizo leo ni mengi katika huu ulimwengu? Kwa nini tunaona kila sehemu ya ulimwengu kuna matatizo? Bali tukirudi tunaona pia katika zile nchi ambazo Waislamu wapo na wanasema labda ni nchi za Kiislamu ukiziangalia, lakini matatizo bado ni mengi.
yeah.
Je, matatizo haya yanatoka nje ama yanatoka ndani ya hao wenyewe? Haya,
Msababishaji hasa ni nani?
mtu ambaye anahusika hasa na matatizo ni nani? Al-Imamu Ali alayhi salam anaeleza kwamba watu katika huu ulimwengu kuna watu wafanyakazi aina mbili. Wafanyakazi aina mbili.
Aina mbili.
Kuna watu ambao wanafanya kazi kwa ajili ya nani? Ya ulimwengu wao wenyewe, kwamba ulimwengu ndio shughuli yao kubwa. Anaeleza kwamba amilun amila fi dunya lidunya, sote tuko hapa ulimwenguni, annasu fi dunya amilan, wafanyakazi ni wangapi? Ni wawili, sote tuko kazini. Lakini hawa wafanyakazi wawili wana tofauti kwamba mmoja amila fi dunya lidunya, amefanya kazi katika huu ulimwengu kwa ajili ya nini?
Ya dunia yake.
Ya dunia yake. Hana mafungamano na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana anakiri kwamba kuna Mwenyezi Mungu, lakini mafungamano yake na Mwenyezi Mungu yako juu kiasi gani? Hapa ndio tunaingia sote, wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, naam, hawamwamini Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hao wako ulimwenguni, lakini kuna watu ambao ndani yao kuna kuamini Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hiyo amila lidunia fi dunia lidunia, kwamba wamefanya kazi katika hii dunia kwa ajili ya nini?
Hii dunia.
Ya dunia. Kad shaghalatuhu dunyahu an akhiratihi, dunia yake imemshughulisha, ako mbio, hatulii, lakini yote haya anayafanya akiwa yote yanaisha hapa hapa ulimwenguni. Amesahau kwamba kesho kuna nini? Kuna siku yake nyingine ambayo siku ya pili atahitajia yeye aiandae hapa, lakini yeye anaandaa hapa hapa kwa ajili ya hapa hapa. Kwa hiyo dunia yake imemshughulisha zaidi na akhira yake. Kwa hiyo yeye anafanya hapa ulimwenguni kwa ajili ya nini? Ya ulimwengu. Anaogopa ufakiri, anaenda mbio kuhakikisha kwamba labda atakaowaacha anawaacha vizuri watoto wake na familia yake. Anasema fayufni umrahu fi manfaati ghairi, umri wake wote Anaumaliza, lakini kwa manufaa ya kina nani? Ya asiyokuwa yeye mwenyewe, kwa sababu anapoondoka tu katika huu ulimwengu akiingia ulimwengu wa pili, hakuna chochote kitakachomsaidia isipokuwa kile ambacho alikuwa akifanya hapa ulimwenguni,
Na zile zote alizozikusanya katika mali na nini zinakuwa
zinakuwa zimebaki, na hajui alioachia mali ile na vyote alivyoachia watavitumia vipi. Je, vitamsaidia aliko au basi vitawasaidia hao pia katika huu ulimwengu kwa ajili ya ulimwengu huu? Hawa ni watu wa kwanza. Watu hawa ndio wale ambao ndani yake wana matatizo ya anania, ambao ni sifa dhamima, ni sifa mbaya. Uislamu umekuja umeeleza kwamba katika maumbile ya binadamu ana ghariza ambao ghariza hii inaitwa hubu dhati. Binadamu yoyote anajipenda yeye mwenyewe na anapenda dhati yake, sifatul anania. Lakini kuna watu upande wa pili wana sifa inaitwa sifatul ghairia, ambao vitu hivi vyote viwili vinawezekana vikakusanyika katika binadamu, katika mfumo wa Uislamu, katika utamaduni wa Kiislamu, kwa sababu ujipende kwanza, lakini wakati ukijipenda wewe, ukipenda dhati yako, unatakikana pia vile vile uwe na sifa ya pili ya kupenda asiyekuwa wewe. Sababu Mwenyezi Mungu anasema khalaqnakum min dhakarin wa untha wajalnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwamba watu wajuane na watu wafaidishane, sifatul ghairia, ambayo pia hii ni katika maumbile ya binadamu. Lakini kuna wakati kwamba maumbile ya hubu dhat inafika sehemu inazidi kiwango cha kawaida, inakuwa kwamba ni mimi ndio mimi na hakuna mwingine. Inapofikia hapa sasa, ndio haya matatizo tunayoyaona leo katika ulimwengu. Firaun alikusanya kwa ajili ya nani? Yeye mwenyewe alipenda dhati yake, akafikia sehemu akasema ana rabbukumul aala, na alitaka kwamba yeye ndio abakie katika ulimwengu, yeye ndio anatawala, dhati yake iwe ndio dhati iko juu, istila. Akabakia pale, akawa hana muhimu na wengine, na wote ambao walikuwa hawaendani na yeye akihakikisha kwamba anawaadhibu na anawatoa katika msimamo ule unaotakikana kuwepo. Kwa hiyo akawa ndio kazi yake, na wengi katika ulimwengu leo, kwa sababu hubu dhati inapofikia sehemu ikawa imezidi, ikatoka katika kiwango cha kawaida, inafikia kwamba inafungua milango mingine mingi ya maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hapo hapo ndio inafikia kupenda hawa. Mtu anapenda hawa ya nafsi yake, inafikia hawa ya nafsi yake inakuwa ndio nani? Ndio Mwenyezi Mungu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaeleza kwamba je, hujamuona yule ambaye kwamba amechukulia hawa yake ndio nini? Ndio Mungu wake. Araita man ittakhadha ilahahu hawa. Kwa hiyo inafikia katika hali hii kwa sababu anakuwa kwamba yeye ndio yeye na dhati yake ndio bora.
Na kinachomuongoza ni hiyo.
Kwa hiyo yeye anaenda kuhakikisha kwamba maslaha yake ndio kila kitu. Katika ulimwengu huu tulionao leo, matatizo yanayotokea katika ulimwengu yote yanatokana na nini? Na watu kutanguliza maslaha yao kuliko maslaha ya mwingine. Watu kuhakikisha kwamba kile anachokiamini yeye na kile ambacho kinamnufaisha yeye ndio kinachotangulizwa na vingine vyote havina nafasi. Nchi zilizoendelea na zinazojiita kwamba ni nchi istikbaria leo katika ulimwengu, unakuta kwamba tatizo kubwa ni hilo, kwamba leo katika tatizo tulilonalo ulimwenguni la corona, unakuta kwamba bado siasa zile zile bado zinafanya nini? Zinafanya kazi, kwamba sisi ndio tumekuwa na sisi ndio tuko juu, kwa hiyo sisi kila kitu lazima sisi ndio tu tukipatisha katika ulimwengu na wengine wote hawawezi kufanya hivyo.
Sheikh, naomba turudi baada ya muda usio mrefu uweze kutuendeleshea mafunzo hayo na darasa hiyo. Ndugu mtazamaji, amekuwa ni Samah Sheikh Juma Shughuli ambaye kwamba anaendelea kutupatia mafunzo zaidi kuhusiana na masuala ya kiujumla yanayohusiana na nafsi ya mwanadamu, Ni vipi sisi kama wanadamu tunatakana kujikabili na nafsi zetu na kujichukulia nafsi zetu, kwamba tusizipende nafsi zetu zaidi ya wengine au kuipenda dhati yako kwa kupita kiasi. Baada ya muda usio mrefu tutakuwa tunarudi kwa ajili ya awamu ya pili ili tuweze kusikia zaidi kutoka kwake Samah Sheikh Juma Shughuli Rajab. Usikae mbali na runinga yako.
رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا.
Naam, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukitaraji kwamba popote pale ulipo ubuheri wa afya na unatupata katika hali iliyo nzuri kabisa. Tuko katika awamu ya pili ya ukumbi huu, ukumbi ambao kwamba unakuletea masuala tofauti tofauti yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ukiwa nami Hussein Hinzano, pembezoni mwangu yupo Samah Sheikh Juma Shughuli ambaye yupo nasi hapa leo hii kuweza kutupatia bayana ya wazi kabisa kuhusiana na swala zima la tadbiri ya nafsi ya mwanadamu, bali zaidi mafunzo ambayo kwamba yanatuhusu sisi kama wanadamu na ni vipi tunafaa kujichukulia kama wanadamu nafsi zetu na tunaishi vipi na ulimwengu huu pamoja na nafsi zetu. Naomba uwe nasi katika awamu hii ya pili ili sote kwa pamoja tuweze kunufaika. Sheikh Juma, tafadhali katika awamu hii ya pili.
Naam, asante.
Naam.
Naam, katika awamu ya kwanza tumejaribu kuangalia mstari wa kwanza aliokuwa anaeleza Amirul Mu'minin alayhi salam, ambaye pia masiku haya tulionayo ndio masiku aliyopata shahada na kuondoka katika huu ulimwengu, mauaji yaliyokuwa kidhulma, ambao mashehe mbalimbali wanakuwa wanasimama kuelezea yapi yaliyotokea, na vile vile tukiwa karibu na mama yetu Saida Masuma Karimatu Ahlul Bait, ambaye ndio panaha yetu hapa, ndio sehemu ya marudio yetu tukiwa katika mji huu mtukufu wa Qum, ambao wote ni katika silsila ya kizazi cha Amirul Mu'minin alayhi salam na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao maneno yao ni maneno yenye thamani, bali wanasema kwamba kalamuhum nur, kwamba maneno yao ni nuru.
Naam.
Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye tumesema kwamba yeye alitekeleza ya hapa ulimwenguni kwa ajili ya nini? Ya ulimwengu wake, na dunia ikamshughulisha, akaachana na nini? Na akhira, ikawa dhati yake ndiyo kila kitu kwake, dhati yake ndiyo iliyoko mbele yake. Dhati hii ambayo imekuwa tumeona kwamba tatizo la hubu dhat linapozidi linafikia sehemu mtu kwamba matamanio ya nafsi yake yanakuwa ndio nini? Ndio mola wake. Na ikishakuwa ndio mola wake, unakuta katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'ani, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fafarikan kadhabtum wa fariqan taktulun. Suratul Baqara aya ya 87. Hawa inapotawala na ikawa ndio imechukua nafasi, inakuwa mtu anapoletewa yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaelekezwa akaletewa mitume, natija huwa ni mbili. Kuna wale ambao wanawakadhibisha na wengine wanafikia wakati wa kufanya nini? Wa kuwaua mitume. Haya yametokea katika mitume wote waliotumilizwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna waliouliwa, Katika historia yetu ya dini kuna wale waliokadhibishwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwanzo wa risala yake amekadhibishwa, na mpaka leo watu wako ambao wanafanya nini? Wanamkadhibisha. Wako wanaofanya kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mitume wake aliyowatumiliza. Kwa hiyo hii ni athari ya mtu inapochukua kwamba hawa ni nini, ina nafasi kubwa katika nafsi yake, na hubu dhati ina nafasi kubwa, na kwamba yeye mbele yake ni nafsi yake. Alimamu Ali anaeleza katika baadhi ya dua kwamba ilahi kalbi mahjub wa nafsi maayub wa aqli maghlub wa hawai ghalib wa taati kalil wa maasiyati kathir. Katika vipengele hivi unakuta kwamba inapofikia kwamba wa hawai ghalib, taa inakuwa ni kidogo na maasi yanakuwa ni mengi. Al-Imam Amirul Mu'minin alayhi salam, yeye ako mbali na maasia, lakini anajaribu kutuonyesha kwamba hawa inapochukua nafasi awakibu zake ni zipi, natija ya kutawalwa na hawa na kwamba ikawa yeye ndiye Mola, kinachofuatia ni kipi? Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza ambaye sifatul anania kwake ina nafasi kubwa sana. Mtu wa pili, Amirul Mu'minin anaeleza kwamba amilun amila fi dunya lima ba'daha, yani lima ba'da dunya. Mfanyakazi anafanya kazi katika huu ulimwengu, lakini anaoyalenga ni baada ya nini? Ya ulimwengu. Anafanya kazi kwa ajili ya akhira yake. Amali zote anazozifanya ni kwa ajili ya akhira yake. Anaendelea kwamba fajaahu alladhi lahu min ad-dunya bighairi amal, yale ambayo kila anachokistahiki yeye katika huu ulimwengu kinamjia bila ya nini? Bila ya kufanya kazi yoyote, kwa sababu yeye anafanya kwa ajili ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea vilivyoko ambavyo vinamstahiki katika huu ulimwengu, kwa sababu ulimwengu uko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale muttaqun, kama inavyoeleza aya inayozungumzia masala ya saum, ndio wanaostahiki hizi fadhila zote, rahma za Mwenyezi Mungu wanastahiki wazifate hao, kwa sababu hao ndio wanaozifanyia kazi. Kwa hiyo hata kama amefanya kazi kwa ajili ya akhira yake, kile ambacho ni chake katika huu ulimwengu unakuta kwamba kinamfikia bighairi amal, bila nini? Bila ya kufanya kazi. Fa ahraza alhadhain ma'an, yeye anapata vyote viwili vya hapa ulimwenguni na kesho akhera, vyote atavimiliki. Wa malaka darain jamian, na nyumba zote mbili pia amefanya nini?
Lazima
Amezimiliki. Kwa hiyo bahati zilizopo katika ulimwengu na kesho akhera, nafasi zenye hadhi zote atazipata pande zote mbili, kwa sababu mutakun, wanaomcha Mwenyezi Mungu ndio watu ambao ni watukufu zaidi katika huu ulimwengu na wana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa asbaha wajihan inda Allah, atafikia huyu mtu anakuwa kwamba ana manzila, ana nafasi kubwa mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu
La yasalu Allaha hajatan fayamnaa, anafikia wakati kwamba hawezi muomba Mwenyezi Mungu kitu akafanya nini?
akakataza.
Akamnyima. Mwenyezi Mungu anampa kila kitu, kwa sababu yeye amefanya hapa ulimwengu kwa ajili ya nini? Ya akhira yake. Sasa mifano mizuri ya watu ambao walifanya katika huu ulimwengu kwa ajili ya akhira yake, kwa akhira yao, kwanza utapata kwamba mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa katika kilele chao ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na baada yake yeye unakuta kwamba maimamu anafuatia alimamu Ali alaihi salam, ambaye alifanya katika huu ulimwengu kwa ajili ya nini? Ya akhira yake. Siku alipopigwa panga, siku alipotendewa madhulumia, au kabla ya hapo katika hutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam almaarufa kama khutba ya Shaabania. Hutuba ukiifata mwisho mwisho kabisa wa hutuba ile, Mtume alifika sehemu akamweleza alimamu Ali kitu, akalia sana. Alipokuwa anatoka na machozi, alimamu Ali akamuuliza, kipi kinachokuliza?
Kwa sababu aliuliza kitu bora zaidi cha kufanywa ni nini, akamwambia alwara an maharimillah, akamwambia kwamba anaona yale atakayomtokea Alimamu Amirul Mu'minin katika msikiti wa Kufa, atakuja ashkal ashqiya na kuja kumpiga panga Alimamu Ali na kumtoa katika huu ulimwengu. Swali muhimu kwamba Amirul Mu'minin baada ya kuambiwa haya na kauli ya Mtume Muhammad haina pingamizi, kwamba si kwamba ni kitu cha kubahatisha, ni kitu kimeelezwa kwamba uhakika kitatokea. Akauliza tu swali moja kwamba wakati huo nitakuwa salama katika dini yangu, nitakuwa salama na akhira yangu?
Wakati wa tukio hilo.
Wakati tukio hilo likitokea, Mtume akamwambia kwamba utakuwa salama na dini yako, hautakuwa na tatizo lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema basi sijali, na kama maneno maarufu kwamba alikuja akasema fustu wa rabbil Kaaba, kwa sababu amila fi dunya lima ba'daha, alitenda katika huu ulimwengu kwa ajili yaliyoko baada ya huu ulimwengu. Hamu yake kubwa si huu ulimwengu tulionao leo. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao sisi tunatakikana turudi kwao, tuangalie kwamba ukarimu wao ulikuwa kiasi gani. Dhati yao waliweka kando, wakahakikisha kwamba sifatul ghairia inachukua nafasi kubwa zaidi katika huu ulimwengu, na kuhakikisha kwamba manufaa ya watu wengine wanayaendea mbio kuyahakikisha yale, kwa sababu tunarudi tukiangalia katika masala ya sifatul ghairia. Leo unataka wewe unamiliki kila kitu, lakini kila kitu kile, je, unamwangalia mtu upande wa pili ambaye anahitajia, ambaye hana? Au ni wale ambao jamaa malahu faaddada yahsabu anna malahu akhlada, anahesabu kwamba mali ile labda ndio itamfanya yeye abakie milele katika huu ulimwengu. Lakini tunakuta kwamba maimamu watukufu walikuwa na kitu kinaitwa ithar, wanajitolea na kutoa walivyo navyo hata kama hao wenyewe wanavihitajia, daraja ile ya juu kabisa, kwa sababu tuko na ihsan ambao kila mmoja inawezekana miongoni mwetu anafanya ihsan, lakini inapofikia kwamba ni masala ya ithar kidogo inahitajia mtu ambaye nafsi yake iko juu zaidi. Lakini sasa tukirudi kuangalia ithari ya maimamu tulionao na vile ilikuwa katika jamii zao wanavyohakikisha kwamba wengine wanafaidika zaidi kuliko wao, hii sifa hii ambayo ni sifa inayombakisha mtu katika huu ulimwengu. Na ndio maana utaona hata wale watu wabaya ambao lakini ni watoaji sana, watu ambao hawana mabda ya Mwenyezi Mungu, lakini wanatoa, kwa sababu sifa ya kutoa ni sifa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni Jawad. Kwa hiyo sifa hii, hawa ambao pia wanatoa na si Waislamu ama hawana itikadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini utakuta kwamba wanabakia katika historia kwa sababu sifa hii inafungamana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chochote kinachofungamana na Mwenyezi Mungu utakuta katika huu ulimwengu kinabakia. Ni kama wale wanaopigania uhuru wa watu, unakuta Mandela amebaki katika historia, si Muislamu, lakini historia nzima ya kibinadamu inamtukuza kwa sababu alijitolea, alifanya ithari kwa sababu ya watu wake. Ni sifa ambayo inafungamana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima ibaki, lakini inabaki kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye haondoki katika ulimwengu na yeye anabakia milele, wala hakuwa na siku ambayo Mwenyezi Mungu hakuwepo katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kama maimamu hali yao ni hii, turudi tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukarimu wake utakuwa kiasi gani? Yeye atakuwa anamtaka binadamu aliyemuumba mwenyewe na akamwelekeza njia mbili. Katika njia mbili hizi tukirudi tukimwangalia Mwenyezi Mungu anamtaka binadamu huyu aende wapi? Je, aende njia ya kupotea ama aende katika njia nzuri? Maimamu mtume wetu walikuwa wanaenda mbio kuhakikisha kwamba Uislamu huu umemfikia kila mtu. Wanahakikisha kwamba hawalali Ikafikia sehemu mpaka Mwenyezi Mungu akawa anamwambia Mtume usijiangamize kwa sababu ya wale ambao hawataki kufanya nini? Kuamini. Lakini Mtume alikuwa anaenda mbio kuhakikisha kwamba kila mmoja anafikiwa na rahma, kila mmoja anafikiwa na Uislamu ambao ndio utamuongoza. Sasa tukirudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio Arhamar Rahimin, yeye ndio mwenye kujua maslahi ya huyo binadamu. Katika hali hii ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaribu kuwekea binadamu vitu ambavyo vitakuja kumrudisha binadamu katika fitra ya kumpeleka yeye katika kamali. Kwa sababu sifa moja alionayo Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mahdhul kamal, mutlaqul kamal, hahitaji. Anataka vile vile binadamu kwamba aelekee mwelekeo wa nini? Wa ukamilifu. Lakini ukamilifu sio wa kimada peke yake, kwa sababu mada watu wanaenda, lakini ukamilifu huu kama wanavyosema maimamu ni wa muda. Leo unamiliki mabilioni ya pesa, naam, kwa muda, lakini ukamilifu wenyewe ni ukamilifu wa nini? Wa kiroho, alkamalu ruhi. Na ndio maana maimamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakahakikisha kwamba hilo ndio hadafu, ndio lengo, na ndio maana wakaleta moja ya visimamo muhimu, moja ya nafasi muhimu ya watu kurudi kuangalia ukamilifu wao wanaurudisha vipi, ambao hiyo ni nini? Ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulio nao leo, mwezi ambao ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka chance nyingi, nafasi nyingi, amemwachia binadamu kila kitu, ili binadamu huyo angalau nafsi yake irudi imkumbuke Mwenyezi Mungu na ione kwamba inahitajika kufanya nini, kurudi katika mwenendo wa kuenda katika ukamilifu wa yeye binadamu Subhanahu, wa yeye binadamu ambayo itampeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa Ahsantum. Huyo ndugu mtazamaji ni Samah Sheikh Juma Shughuli Rajab ambaye kwamba yupo nasi hapa kwenye ukumbi huu akizidi kutupa mafunzo zaidi kuhusiana na kadhia hii nzima ya mwanadamu kuweza kujikuza na kuweza kuikuza nafsi yake na kuikaribisha na kuisongeza au kuikaribisha katika ukamilifu. Katika awamu itakayofuata inshallah tutaweza kusikia kwake kutoka kwake Samah Sheikh Juma Shughuli ili tuweze kunufaika zaidi. Usikae mbali na runinga yako.
رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداق. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداق. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya tatu ya kipindi hiki ambacho kwamba kinaangazia swala zima la mwanadamu kuweza kuifundisha nafsi yake na kuweza kuiwezesha kukaribia ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upo nami Hussein Hinzano, na zaidi kabisa pembezoni mwangu yupo Samah Sheikh Juma Shughuli Rajab ambaye kwamba anatupa mafunzo zaidi kuhusiana si peke yake nafsi tu ya mwanadamu, bali zaidi ni kipi anachostahili kufanya mwanadamu hususan katika masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ni vipi anaweza akaijenga nafsi yake ikawa ni nafsi bora yenye kuwasaidia wenzake walio kando yake na si peke yake yeye mwenyewe kujijenga nafsi yake au dhati yake. Sheikh Juma Shughuli, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh, na karibuni sana kwenye awamu hii ya tatu ya ukumbi huu.
Naam, asante kwa baraka ya mama yetu inshallah. Tunatarajia kwamba Tunayoongea inshallah yawe ni yenye manufaa na yenye faida katika maisha yetu na yenye kumuongoza binadamu inshallah.
Inshallah.
Katika kipengele kilichoisha au awamu iliyoisha, tumefikia kuona kwamba watukufu katika huu ulimwengu walikuwa wanaenda mbio kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakiona wao kina faida kwao, kuhakikisha kwamba upande wa pili pia wanafaidika na kitu kile. Mtume wetu Muhammad, maimamu, watu wa kizazi kitukufu kitaharifu, wanaojulikana kwa ukarimu wao, wanaojulikana kwamba wanatoa hata kama hao wenyewe wanahitajia. Visa maarufu katika Qur'ani na katika riwayat ikionyesha watu hawa walikuwa wakoje. Lakini tumesema kwamba sifa hizi zinabakia kwa sababu zote zinafungamana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ni daim, yeye hana muda ambao hatakuwepo wala hakukuwa na muda ambao hakuwepo. Kwa hiyo sifa za ukamilifu zote ambazo binadamu anawezekana anazipata kukimbilia katika ukamilifu wa kiroho, zote zinafungamana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu
Mwenye mali anakusanya mali, anakufa, historia yake inafungika. Mwenye kufanya ukarimu katika ulimwengu, mwenye kutoa, hii inabakia katika historia yake yote. Mwenye kupigania zile qiyam insania, vitu ambavyo ndio asasi vya kibinadamu, inabakia historia yake, hata kama yeye mwenyewe inawezekana hamwamini Mwenyezi Mungu, lakini zinabakia. Kwa tukatoka na natija kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mkamilifu kuliko hawa wote. Yaani kamali ya Mwenyezi Mungu haifananishwi na ukamilifu wa chingine chochote. Wengine wote ni sinkhia ya nani? Ya kamali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kamali yake ni mahadh na ni mutlaq. Binadamu naye anajaribu kuangalia na yeye atafikia vipi katika nini? Ukamilifu. Na haya ndio anawataka Mwenyezi Mungu kwamba watu wafikie hapo. Kwa hiyo tukaona kwamba Mwenyezi Mungu ndio hapa anakuja kueleza kwamba ndani ya miezi ngapi? Miezi 12 kuna mwezi ambao mwezi huu ni tofauti kabisa. Mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehakikisha kwamba amempa binadamu kwamba ewe binadamu, huu mwezi utumie vizuri. Kwa sababu tulikuwa na matatizo ya ubinafsi, tulikuwa na matatizo ya nafsi zetu, tulikuwa na nafsi hawa za nafsi zetu zimetushinda. Lakini mwezi wa Ramadhani unakuja, Mwenyezi Mungu anauweka na anahakikisha kwamba Mwenyezi Mungu binadamu anafanya nini? Anageuka tena, anarudi katika asili yake ambao ni kuelekea katika ukamilifu wa daima, sio ukamilifu wa muda, ukamilifu wa mali, ukamilifu wa watoto, ukamilifu wa mke, yote ni vitu vya muda katika huu ulimwengu. Lakini anarudi katika ukamilifu ambao utampeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ni mkamilifu na ukamilifu wake haufananishwi na ukamilifu wa kitu kingine. Na ndio hapa Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba ndani ya mwezi huu kumeteremshwa nini? Qur'ani, ambayo Qur'ani hii ndio uongofu wa nani? Wa binadamu, na yenye kufarikisha baina ya haki na nini? Na batil. Ikamwelekeza binadamu na ikamuelezea njia ambayo anafaa kutembea nayo. Hakutesheka Mwenyezi Mungu na hilo, akamueleza mtume wake kwamba mwezi huu ni mwezi aina gani. Mambo mbalimbali akamueleza, ambao ni hotuba maarufu inasomwa katika membari nyingi leo, ambao mashehe kila siku wanakuwa wanasimama nazo hotuba hii. Wengine wamekuja wakaifasiri katika vitabu vyetu sisi vya riwaya. Sheikh Kulaini ameinukuu riwaya hii ambayo inatoka kwa maimamu kufika mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini imekuja na ibara tofauti na vile ameipokea Alimamu Ridha, ambayo riwaya yake imepokea katika kitabu cha Saduq, ambayo anakuja kuelezea hotuba hii. Kwa Al-Kulaini kidogo ibara zake ni tofauti na riwaya zilizoko katika kitabu cha Saduq Al-Amal, ambayo ndani yake ndio hii hotuba ambayo ni maarufu, imetembea sana, na maulama wetu wanasema kwamba hii iliyokuja kupitia kwa Alimamu Ridha alayhi salam mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ni matini zaidi, yani riwaya iliyopokewa na Sheikh Saduq.
Anaeleza kwamba ayuha nnas innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbaraka warahma walmaghfira, mwezi ambao ndani yake uko na nini? Uko na baraka, uko na rahma, uko na maghfira. Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, mwezi bora mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ayyamuhu afdalu ayyam, siku zake ni siku bora. Wala yalihi afdalu layali, ni siku zake ni siku pia bora. Wa saatuhu afdalu saat, na masaa yake pia ni masaa bora.
Bora
Huwa shahrun du'aitum fihi ila dhiyafatillah, mwezi huu ndani yake mmeitwa kwamba nyinyi ni wageni wa nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waj'altum fihi min ahli karamatillah, na pia mkajaliwa kwamba ndani yake nyinyi ni katika wale watu ambao wanapata karama ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anfasukum fihi tasbihun wa naumukum fihi ibada wa amalukum fihi makbul. Haya yote, usingizi ni ibada. Anasema kuvuta pumzi kwetu ndani ya mwezi huu ni nini? Ni tasbih.
Tasbih
Na amali zetu ndani ya mwezi huu zinafanya nini?
zinakubaliwa
Zinakubaliwa. Nafasi hizi kuzipata ni ngumu sana katika siku zingine. Unahitajia mtu ufanye amal mudhaaf ili kufikia katika haya. Lakini katika mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ukarimu wake na rahma alizonazo kwetu sisi na kututaka sisi turudi tuende katika ukamilifu, ameturudisha na kueleza kwamba mwezi huu nimewaachia ni mwezi ambao kila mmoja aende mbio zake vile anaziweza. Kitu cha ajabu zaidi ni kwamba baada ya kuweka mwezi huu na kueleza yote yaliyoko katika mwezi huu, amefikia sehemu akasema kwamba ndani ya mwezi huu kuna usiku mmoja ambao usiku huo ni bora kuliko miezi mingapi?
1000
1000. Binadamu anataka nini tena?
usiku mmoja, lakini ubora wa miezi 1000
Mahesabu yanasemekana kwamba ni miaka 80 au zaidi ya miaka 80. Kwa nikirudia, wengine wanasema miaka 83. Miezi iliyotajwa hapa ukipiga mahesabu ni miaka mingapi? Ni maisha ya binadamu katika huu ulimwengu. Usiku mmoja.
mmoja
Kando na kwamba ameeleza masiku yote, masaa yote na kila kitu kilichoko ndani ya huu mwezi, nafasi zote akampa binadamu, lakini akamkumbusha kwamba ndani ya mwezi huu kuna usiku ambao usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya nafasi ambayo iko katika usiku huu, ameiteremshia usiku huu kwamba sura nzima, na sura hii ikawa tu ni peke yake ya kuelezea usiku huu ni usiku aina gani. Kama ulivyotangulia mwanzo, ulikuwa unasoma sura ambayo inaeleza kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba Qur'ani imeshushwa katika nini? Usiku wenye cheo katika lugha zetu za kawaida. Japokuwa mufasirina wanakuja wanaeleza kwamba kadri ina maana tofauti tofauti, lakini zote zinakuja katika malengo moja kwamba usiku huu ni usiku muhimu sana, usiku wenye nini? Wenye cheo. Lakini ndani ya usiku huu ndio umeshushwa Qur'ani. Mufasirina wanaeleza kwamba kwa sababu kule inaelezwa kwamba Qur'ani imeshushwa katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani, na hapa inaeleza kwamba Qur'ani imeshushwa katika usiku wa Lailatul Qadr.
wa Laila
Kwa hiyo qat'an Lailatul Qadr iko katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni usiku wenye nafasi kubwa sana, kwa sababu usiku huo mmoja unachukua nafasi ya miezi mingapi?
wa Ramadhani, miezi 1000
Alfu. Na ndani ya usiku huo malaika wanashuka, waruhu fiha. Mufassirina wanapokuja kuelezea ruh wanaeleza kwamba bikarinatil muqabala ni kwamba huyu ruh sio nini? Sio malaika wale wengine wa kawaida.
Ni kwamba ni kitu chengine tofauti chenye utukufu wa juu zaidi ya nini? Ya malaika.
Ya malaika.
Amani inapatikana mpaka alfajiri ya usiku huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ukarimu wake akatujalia kwamba sisi tuna huu usiku. Baadhi ya riwayati zinaeleza kwamba usiku huu ndio kalbu ya nini? Ya shahru Ramadhan. Moyo wa mwezi mtukufu wote wa Ramadhani ni usiku wa nini?
Walele
Wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, usiku ambao ndani yake kuna takdir. Walieleza wengine kwamba kadri ni takdir, makadirio ya mwaka mzima ya binadamu na viumbe vyote katika huu ulimwengu, usiku ule. Tukienda mwisho wa hiki kipindi, tukisimama na usiku huu ambapo riwayati nyingi zinaonyesha kutoka kwa Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam kwamba usiku huu ihtimali kubwa uko katika usiku ngapi? Tatu, ambao ni usiku wa 19 na usiku wa ngapi? 21 na usiku wa 23. Lakini kwa udadisi, wanaporudi katika kuwauliza baadhi ya maimamu, angalau watu wapate hii siku ni siku gani, maimamu hawakutaka kusema moja kwa moja kwamba ni usiku gani maalum, lakini wameipa uzito sana, usiku wa ngapi? Wa 23. Uzito usiku wa 23, ihtimali kubwa inaonyesha kwamba usiku huu ndio usiku wenye cheo, ndio Lailatul Qadr. Bali baadhi ya maswahaba wanaeleza kwamba usiku unaotafutwa wa cheo unawezekana utafutwa katika kumi la mwisho, kumi la mwisho, na katika hisabu ambazo hazigawanyiki, hisabu ambazo hazigawanyiki.
la mwisho
Kwa hiyo 21, 23, 25, tunaenda mpaka 27, ambayo kwa ndugu zetu ina nafasi kubwa zaidi kwamba usiku huo ndio usiku wa nini?
ndio
Wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo muhimu ni kwamba sote tunatakikana tumeingia kumi la mwisho, kila mmoja aende mbio kuhakikisha kwamba anautafuta huu usiku, na kwa sababu hatujaujua hasa ni upi, japokuwa riwayati zinaonyesha kwamba ni usiku huu umepewa nafasi, lakini bado hawajasema moja kwa moja kwamba ni usiku huu hapa, kwa sababu watu waende mbio kuhakikisha kwamba masiku haya na nyusiku hizi watu wanajipinda na kuelekea kutafuta ukamilifu na kupata fadhila zilizopo ndani ya usiku huu. Cha muhimu zaidi katika nyusiku hizi ni watu kuhakikisha kwamba wanajihisisha kwamba wao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ubudiyya, ambao binadamu wengi sisi tumesahau vitu hivi. Tunapoishi katika huu ulimwengu, mara nyingi tunaona kwamba ulimwengu tutaishi milele na tunakusanya kwa ajili ya nafsi zetu, unaelewa? Lakini tunahitajika katika haya masiku yaliyobakia mwezi mtukufu wa Ramadhani tuhisi kwamba sisi ni nani? Ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwake, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu arudi ajiangalie yeye ni nani na angalie Mwenyezi Mungu ni nani. Ndio atakaposimama katika usiku huu au katika siku hizi ataelewa kwamba anaongea naye ni nani na atakana asimame kisimamo gani. Al-Imam Zainul Abidin, Imam Sajjad, katika dua Abi Hamza ambayo inasomwa katika nyusiku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaeleza kumweleza binadamu aelewe yeye ni nani. Ana mengi anayoeleza, anamueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia kwamba sayyidi ana saghiru alladhi rabbaita, mimi ni nani? Ni yule mdogo ambaye wewe umefanya nini? Umenilea. Wa ana aljahilu alladhi allamta, mjinga ambaye umenifunza. Wa ana dhal alladhi hadaita, niliyepotea ukafanya nini?
Ukaniongoza.
Wa ana alwadhi'u alladhi rafa'ta, mtu ambaye sina thamani wewe ukafanya nini? Ukanyanyua. Wa ana alkhaifu alladhi amanta, mimi katika maisha tunaoishi kila mmoja ana uoga wake katika haya maisha, lakini Mwenyezi Mungu ametupa utulivu Na akatupa amani. Waljaiu alladhi ashba'ta, mwenye njaa ambaye umemshibisha. Walatshana alladhi arwaita, mwenye kiu ambaye umemnywesha maji akafikia sehemu akahisi kwamba mimi sihitaji maji tena. Walari alladhi kasauta, niliyekuwa uchi wewe ukafanya nini? Ukanivisha. Walfaqiru alladhi aghnaita. Imam Zainul Abidin anajaribu kumwonyesha binadamu kwamba wewe ni nani na visimamo unavyosimama navyo katika nyusiku hizi, unasimama mbele ya nani? Yale yote ambayo unakuja kuangalia kwamba mimi baba yangu, mimi mali yangu, zote anajaribu kuonyesha, mimi nguo zangu, yote anajaribu kuonyesha kwamba haya yote yanatoka kwa nani? Antumul fuqara, ambaye ni ghanii peke yake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amirul Mu'minin, nikimalizia katika munajat ambazo masiku tulionayo ni masiku aliaga dunia, akitafuta amani katika huu ulimwengu, amani ambayo haiwezi patikana mtu kwa mtoto wake, mtu ambaye mzazi wake hawezi kumpa amani hiyo, anafikia anasema Sayyidi, anaeleza maulai ya maula, ana alabdu au anta almaula wa ana alabdu wa hal yarhamu alabda illa almaula, kwamba ewe bwana wangu, ewe maula wangu, mimi ni nani? Ni mja, mimi ni mtumwa, wewe ni nani? Wewe ndio bwana. Wa hal yarhamu alabda illa almaula. Anaeleza maulaya maulaya, anta almalik wa ana almamluk wa hal yarhamu almamluka illa almalik. Kwa hiyo tunasimama katika siku zilizobakia tukitafuta Lailatul Qadri na tukijua kwamba sisi tunasimama mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio ametufanyia sisi kila kitu, na sisi mbele yake hatuna lolote. Tunahitajia kumrudia Mwenyezi Mungu na kuhakikisha kwamba amali zetu zinakuwa ni amali bora, na Mwenyezi Mungu anatujalia tupate usiku ambao usiku huo ni bora kuliko miezi mingapi? Miezi 1000. Na wanasema miezi hii 1000 hakuna ndani yake Lailatul Qadri, haiko ndani ya ama hesabu. Tukiwa mbele ya Sayyida Maasuma, Mwenyezi Mungu inshallah taala atujalie kwamba ni wenye kukutana na usiku huu na amali zetu ziwe ni zenye kukubaliwa insha Allahu taala.
Ahsantum samaha Sheikh Juma Shughuli Rajab. Mwenyezi Mungu inshallah akuongoze zaidi na aweze kukupa elimu zaidi ili tuweze kufaidika kutoka kwako. Ndugu mtazamaji, umesikia kutoka kwake samaha Sheikh Juma Shughuli Rajab, na ametujuza mengi kuhusiana na nafsi ya mwanadamu, ni vipi ataweza kupambana nao, ni vipi ataweza kujiweka katika njia iliyo sawa, ni vipi mwanadamu ataweza kujileta karibu na ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na fadhila ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali zaidi fadhila zinazopatikana ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Kutoka kwangu Hussein Henzano, na kwa niaba ya wote ambao kwamba wameweza kutusaidishia katika kufanikisha kipindi hiki kuweza kufikia kwenye runinga yako ndugu mtazamaji, napenda kukushukuru sana kwa kuweza kuchukua nafasi hii na kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi tamati ya kipindi hiki hapa tulipofikia, na vile vile kwa fadhila za Sayyida Fatima al-Maasuma kama unavyoona nyuma yetu, ambaye kwamba kipindi hiki tunakifanya kutoka karibu na harami yake na kaburi lake tukufu. Tunakushukuru sana na kukuomba kwamba Mwenyezi Mungu aweze, na kukuomba kwamba uwe nasi katika vipindi vitakavyofuata insha Allah, bali zaidi tunakuombea kwamba Mwenyezi Mungu aweze kukutakabalia amali zako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, bali zaidi katika nyusiku hizi za Layalul Qadr. Na insha Allah usitusahau kwenye dua zako, na sisi tutajitahidi kutoka kwa upande wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.